Zangu waandishi wa habari, kitendo ambacho mmekifanya, mmetekeleza kwa vitendo misingi ya Tanzania ya upendo na umoja. Mmeonyesha upendo kwa wenzetu wa Katesh, Hanang, Manyara. Mmeonyesha umoja kwa wenzetu wa Katesh, Hanang na Manyara kwa kadhia kubwa ya mafuriko ambayo imewakuta. Nyinyi na mimi na wengine sio moja kati ya watu matajiri sana, lakini Waswahili wanasema kutoa ni moyo. Mmeonyesha moyo mkubwa kutoa vitu hivi ambavyo vinahitajika sana sana kwa wenzetu ambao hivi sasa wengine hawana nyumba kabisa. Sasa kama nyumba nzima imeondoka, maki hata chakula hakuna, hata fedha hakuna, mashamba yamezibwa na matope, hawawezi hata kulima, nyasi hazionekani, mifugo haiwezi kula. Sasa hiki ni habari kubwa sana, ni msaada kubwa sana kwao. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sisi tunawashukuruni sana. Mmekuwa ni kikundi cha tatu kwa wanamichezo kuungana na serikali kwenda kuwasaidia ndugu zetu kule Manyara. Tunawapongeza sana, jambo hili ni kubwa mno mno, mmeandika historia na sisi tunathamini sana mchango wenu katika jambo hili, kama ambavyo tunathamini mchango wenu katika kuipaisha soka na michezo ya hapa. Tacom na Afia pamoja na Bulletproof, tunawashukuru sana kwa kuungana na waandishi wa habari za michezo katika kufanikisha jambo hili. Kwa niaba ya serikali nimepokea michango hii kwa mikono miwili kabisa, na tunawahakikishia kwamba tutaifikisha kwa wahusika kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inashughulikia kitengo cha maafa. Tutawafikisha na tutawaomba nao watupe barua za shukurani kwenu nyinyi binafsi. Na kwa hapa sasa tutapata barua tatu, manake waandishi wa habari, Bulletproof na Watercom na wengine ambao wamechanga kupitia wizara hii. Tutaleta hizo barua za shukurani na tutawakabidhi rasmi ili kuonyesha kwamba ukifanya kitendo cha kiungwana watu wanakukumbuka, sio leo, hata kesho na kesho kutwa. Hivyo nawashukuruni sana, na tumepokea michango hii yote kwa mikono miwili na tunahakikisha kila kitu kitakwenda kufika Manyara. Nawashukuruni sana.
Jambo ambalo kusema kweli ni la kizalendo zaidi, na uzalendo nauona katika hawa waandishi, lakini niseme tu ingawaje si mahala pake, uzalendo mwingine uliotushinda ni ule wa kupokea timu nyingine za nje na tukazipa nafasi sana. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri unalikemea na sisi pia tumelibeba tunalikemea, na hii leo ni siku rasmi ya waandishi kulisikia na kuweza pia kulikemea. Tunapenda timu zetu zote ziendelee, lakini bila sapoti yenu hizi timu hazitaendelea. Sasa nikirudi huku, kusema kweli jambo mlilolifanya si dogo. Hakuna kitu kikubwa kama kumthamini mtu mwingine katika swala la majanga. Tuwashukuru afya wamesaidia Bullet. Nakutana na rafiki yangu huyu siku zote, sikujua moyo wake ulivyo, lakini kumbe ana moyo wa huruma sana.